Duma TV, furahia burudani.
Moja ya kitu kikubwa ambacho kinaendelea hapa kupitia ofisi za Duma TV, tupo bado tunazindua, lakini nikaona sio mbaya nipige story na familia nzima ya Duma. Nikisema familia, inawezekana mtu akajiuliza maybe watoto, maybe wake zake. No, hayo majibu yote mimi nakukatalia, ila ni familia ambayo anafanya nayo kazi hasa kwenye tasnia ya Bongo Movie. Sijui nianze kwa nani hapa, nani yuko tayari? Everyone. Ngoja nianze hapa, ameshajitambulia. Anaitwa Madam Shaika. Hayo majina ya wenzetu anaweza kuwa nimelitaja vibaya, ngoja ajitambulishe mwenyewe. Karibu.
Asante.
Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sheika.
Ah, kumbe nilipatia Shaika.
Kabisa.
Ah, Shaika, wewe umejisikiaje kama mwanafamilia wa Duma TV kuzindua leo na mpaka dakika hii naona una enjoy huko hapa, unajisikiaje?
Yaani najisikia furaha na vile vile unajua, yani najisikia zaidi ya furaha manake unajua baba yetu Duma ni mtu ambaye hana maneno tu, anaonyesha kwa vitendo. Hana bla bla, mtu anaongea nitafanya hiki, nitafanya hiki, na hatukujua mwenyewe kama ana nia ile, kutuona mtu kafanya vitu vikubwa, yani hata hatukutegemea. Kwa hiyo ana furaha na tunamwombea kila la heri.
Maybe wewe unadhani Duma kufungua online TV, unadhani ndani ya miaka 3 unamwona Duma atakuwa kwenye range gani ya tasnia hii?
Okay, unajua TV ziko nyingi, online TV, lakini Duma ni mtu tofauti na kila siku anapenda kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo nahisi atakuwa mbali sana. Sasa siwezi kujua wapi, lakini nahisi atakuwa mbali, atawapita watu wengi kwenye game.
Kitu wasichokijua Watanzania kwamba kwenye ile nyimbo ya Harmonize umekuwa video queen kama sikosei. Yeah, no, useme hapana, mimi najua hicho kitu. Maybe ulishawahi kufanya nyimbo nyingine tofauti na Harmonize?
No, nilizindua mwenyewe nyimbo yangu, lakini hii nyimbo ya Harmonize niweke sawa, nilienda kuigiza, sio video queen. Maana video queen ninge dance pale. Hujaniona ni dance, nimeigiza kama meneja fulani wa casino. Kwa pale nilikuwa naigiza, sio video queen.
Okay, asante kwa kunirekebisha. Maybe sasa tutarajie nini kwa Sheika eh? 2020 tutarajie vitu gani kutoka kwako?
Unajua mimi ni mtu ambaye sipendi kusemea, napenda nioneshe kwa vitendo. Kwa hiyo mtaijua tu mbele ya safari.
Basi sawa, mimi niseme asante, thanks for your time. Ngoja nigeukie upande wangu wa kushoto, nipo na Madam Josephine Mlembo ambaye tunashinda naye hapa ofisini, lakini leo sio mbaya. Sasa tunaingia kazi kazi. Mambo shwari?
Poa. Fresh.
Jina lako nimelitaja vizuri?
Kabisa. Josephine ni ndo jina.
Ah, sasa Josephine, hem sogea kwanza hapa kidogo. Yes, naona dressing code zimefika mara pake. You look so good, so mwa, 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 mwa. Maybe wewe unajisikiaje kwenye uzinduzi huu, yani kama mwanafamilia kutoka Duma Family au Duma TV?
Kwa kweli mimi na mengi sana ya kusema, lakini kitu ambacho naweza kukisema zaidi ambacho nahisi ni powerful ni kushukuru. Ni kushukuru kwanza kuwa mmoja kati ya wanafamilia ya Duma, lakini pia kushukuru kwa ajili ya upendo ambao Duma aliuanzisha tangu mwanzo kwenye familia yake na wasanii wake. Kama ingekuwa si upendo, basi labda tusingekuwa hivi leo, because chochote ambacho anakifanya bila ubinafsi, bila kujiona kwamba yuko top, bado anatushirikisha sisi ambao tuko chini, tunataka kuja juu kila siku. So I'm thankful.
Maybe unaweza kuelezea kwa tokeo umemfahamu Duma hivi, unaweza kuelezea hasa kwenye kazi za Bongo Movie, hivi Duma ni mtu wa aina gani akiwa kambini?
Kwanza ni mtu ambaye yuko speed sana kwenye kazi, lakini ni mtu ambaye yuko straight, hana kona kona. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza kumsifu sana, kazi ni kazi kwake. Most of sisi wasichana au wanawake ambao tunaingia kwenye tasnia za filamu, mara nyingi unaweza ukaambiwa, tunakutana na hizo interview sana, kwa mfano unaambiwa kabla hujafanya kazi na Duma, producer alikwambia nini, labda alikutongoza, labda amekutumia ndio. Lakini kitu ambacho nimewahi kukiona kwa Duma, siwezi kusema kwa unafiki, nasema kwa ukweli kutoka moyoni, and because, na pia ni kwa sababu napenda, anajali sana kazi, he's very straight na ni mtu ambaye ni mchangamfu, yaani hawezi kufanya naye kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni ukajikuta umekasirika. Nope.
Tokea umfahamu Duma, ni moment gani huwezi kuisahau? Yaani ukikumbuka tuna feel yes I'm very proud, yani kwako wewe unavimba.
Niseme ukweli, hii moment ilinikuta kwa watu wawili ambao kwa mimi naona ni mastaa, Duma Na marehemu Steven Kanumba. Mwaka 2010 nilikuwa na wakati ndio nipo kwenye harakati za kuingia kwenye tasnia. Nilikuwa Zanzibar. Nimeangalia filamu ya Kanumba, mwishoni nikaona contacts, nikachukua, nikasema let me call him, kama ni yeye kama ni nani, lakini let me call this number usiku huu huu. Nilipopiga ile namba alipokea mwenyewe marehemu. Yani jinsi nilivyojieleza alichukua kama vile ananifahamu. Akaniambia okay, akaniuliza urefu wangu, akaniuliza color, akaniuliza rangi ya macho, vitu muhimu. Kisha akaniambia okay, unaweza kuwa Dar es Salaam lini? Nikamwambia naweza kuwa siku fulani. Akasema okay. Akaniambia utawasiliana na hii namba kwa ajili ya interview. Same to Duma. Wakati naona audition ya Duma Film nilikuwa siko Dar es Salaam. Lakini nilichokifanya, kwa sababu kuna group nyingine ambayo niko nayo za filamu Tanzania na Duma yupo, nilichukua namba. Nilipochukua namba nikamtumia message. Tena ilikuwa usiku. Yaani kama ingekuwa ni mtu mwingine ambaye ndio anavimba, unajua tena ndo sisi yani. Sijui kama angeweza hata kunijibu. Alinijibu. Aliponijibu nilijieleza mimi ni nani na tamani sana kuwa kwenye audition, lakini unfortunately sintokuwa Dar es Salaam. Nilijieleza kadri ya uwezo wangu kiprofessional. Akanijibu, lakini pia akaniambia tuma picha. Nikatuma picha zangu ambazo niko smart. Akaniambia sawa, utakuwa Dar es Salaam lini? Tarehe fulani utakuwa Dar es Salaam? Nikamwambia ndio, nitakuwa nimerudi, mimi narudi tarehe fulani. Kwa hiyo ambayo ndio siku ambayo alikuwa anakwenda kukutana na wasanii ambao wamepita kwenye audition. Kiukweli kwangu kwanza ilikuwa kama ni offer, lakini pili ni kwamba nimegundua kwamba kuna wasanii ambao hawajivuni kwa walichonacho. Duma he the guy ambaye hajivuni kwa alichonacho and ni mtu ambaye anakubali na anapenda kushare na mtu yoyote ambaye yuko chini. So he's very smart na mheshimu sana.
Siku zote hakuna A isiyokuwa na B. Tutoke kwa Duma Films, tutoke wapi? Kuna swali na kuuliza, na kwenye kujibu nitaomba unijibu kwa staili hii hapa. Nikikuuliza kama ni la kweli, kiss, naomba ukiss hicho kitu, na kama ni la sio kweli naomba ugune, na utakapoguna nitolee sababu, na utakapo kiss nitolee sababu. Is it true kwamba, mbona cheka?
Ndio kawaida yangu.
Can you guess what?
I know I can't.
Okay. Ni kweli kwamba Josephine ana mahusiano yoyote na Niva? Kama ni yes, kiss; kama ni no, guna, na then tuambie kwa nini.
I'm not. Niva is my best friend. Nilikutana naye Zanzibar tukiwa alikuwa amekuja kwenye kazi ambayo mimi nilikuwa nasimama kama production manager. Na tulikuwa urafiki, nafikiri unajua kuna characters za watu ambao huwa they always endana, unajua eh? Kwa mfano mimi I respect Duma is my daddy kwenye kazi yake. Sawa. Niva anasimama na mimi kwa ajili ya mambo labda tuseme unajua ile tuna hang out, ni mtu wa party party makorokoro kama hayo. So nilimeet naye kwenye kazi, alikuwa mshikaji wangu, ilikuwa mwaka 2014 bila shaka, 14 au 15. From there amekuwa tu ni mshikaji, na ukiachana na ushikaji wa kawaida kabisa, ni mtu ambaye ukutana naye sehemu yoyote ambao kuna watu ambao wametangulia kwenye tasnia, ni mtu ambaye anakutambulisha. For example, wakati kuna siku moja tulikuwa leaders, siku kuna kitu gani alinitambulisha kwa JB, alinitambulisha kwa huyu kaka Kigamboni, jina lake nimelisahau, lakini alinitambulisha kwa watu wengi wengi. Ah, this is my sister bana. Ya, anakaa Zanzibar, hata kama sijamwambia kama nimehamia Dar. Anakaa Zanzibar kwa sababu mimi Zanzibar nimekaa muda mrefu. So JB alinipa kazi. Na nilipofanya kazi ya JB nilimshukuru kwanza Niva. Nilimwambia asante kwa sababu umenikutanisha na JB, lakini kumbe kukutana kwetu kumefanya nisonge mbele. So he's my best friend, ni yule mtu ambaye tunaweza kukaa tukapiga vitu vyetu viwili vitatu kama hivyo. Ni mshikaji. Na hata na cha kuongezea, hata mzee baba Ni mshikaji sana wa Niva because he know him.
Who is Mzee Baba?
My husband.
Unaweza kumention? Kama kweli ni yes, yeah, unaweza kumention.
Of course, anaitwa James. Sitaki jina la Robin. Anaitwa James.
Yupo da Zanzibar?
Yuko Nairobi.
Nairobi. Basi sawa, haina noma. Madam, na chochote cha kumalizia?
Ah, hapana, nawatakia kila la heri na wewe ni mtangazaji mzuri, endelea na kazi nzuri.
Thank you. Madam Josephine?
Kitu ambacho napenda kukimalizia, kwanza mashabiki wetu wote tunaomba mkae tayari kwa Duma TV na kila kitu ambacho kinatoka kwenye Duma Film. Kuna series ambayo inaendelea sasa hivi inaitwa Chenga. Yaani inachekesha, inafanya vitu vingi sana. So naamini mtafurahia na mtapenda sana. So tunaomba support kuendelea kwenye Duma TV na ndugu zetu ambao tunafanya nao kazi.
Maybe akaunti za Instagram au kwenye platform za mitandao kupateje?
Kwenye Instagram napatikana kama Fina_2018, lakini kwenye Facebook napatikana kama Josephine Rwegoshora.
Wewe ni mtu wa Bukoba?
Exactly. Oh.
Maana hayo majina akina Rwegoshora nayafahamu vizuri. Madam au auntie?
Okay, Instagram Shaykaa 12, SHAYKAA 12.
Madam taratibu bwana, taratibu basi. Taratibu, haya twende wapi?
Shaykaa SHAYKAA 12. Shaykaa 12 Insta.
Hapo sabana unaweza kuwacheck kwenye platform zao za mitandao ambazo wamezitaja. Mimi naitwa Winston Dominic, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, andika Winston bila kuacha nafasi, afu malizia na 95 pale nyuma ya kamera amesimama IJ mshikaji ambaye anatupa kideo ambapo kipo clear fresh kabisa, lakini kupitia Duma TV underscore unaweza kutu follow na kupata video zetu bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Duma TV. We call me the baddest nigga. Yeah.